Habari za muda huu. Leo nimewiwa kuzungumzia mambo makubwa matatu ambayo kimsingi yanaweza yakawa na mchango mkubwa sana kwenye kubadilisha maisha yetu. Jambo la kwanza sema tusijilinganishe na watu wengine. Kuna wakati tunakumbwa na changamoto nyingi sana, tunafikia hatua tunaanza kusema kwa nini mimi hivi, wenzangu mbona wako vile na nini na nini. Ni kweli kama binadamu unaweza kukutwa na jambo kama hilo, lakini kimsingi hatupaswi hata mara moja kujilinganisha na watu wengine, kwa sababu kila mwanadamu kuna kitu maalum kabisa ambacho Mungu amemuumba, amempa. Kwa hiyo jambo ambalo tunatakiwa kufanya ni jitafute, jiulize, omba Mungu sana, soma vitabu, tafuta information mbalimbali ili ujijue wewe, ili uje kuishi maisha yako. Kuna wakati unaweza ukatamani maisha ya watu wengine, kwa vile unaona unaishi hivyo ukasema da, I wish niwe kama vile, natamani kuwa kama yule na kama kawaida. Lakini inawezekana kitu ambacho Mungu amekupangia wewe ni kikubwa kuliko hicho unachokitamani. Kwa tunasisitizwa kwenye hili jambo, yani hakikisha haujilinganishi na wengine, kwa sababu yani wewe kuna namna ulivyo na Mungu kakuleta duniani, kuna kitu ambacho unabidi ukifanye. Kwa hiyo ukiwa unasema nataka kuwa kama fulani, inawezekana unataka kukimbia lile jukumu lako ambalo ni la msingi kabisa, ambayo tunasema ni wa ikigai, yani wa purpose, ambayo inabidi ufanye, utekeleze jukumu fulani kwenye ulimwengu na uendelee na maisha. Sasa utakuwa unaliacha. Kwa hiyo jambo la kwanza tusijilinganishe. Lakini jambo la pili, tusidharau mambo madogo au hatua ndogo, yani tusiwe mtu wa kudharau. Kuna msemo mmoja unasema mwenye akili kubwa kwake hakuna dogo na mwenye akili ndogo kwake hakuna kubwa. Kuna wakati kuna sauti zinatuambia kwenye vichwa vyetu, ninaweza kufanya kitu fulani, ninaweza kufanya kitu fulani, ninaweza kufanya kitu fulani. Lakini kutokana na ile kujidharau, unasema mimi siwezi, kwanza huu muda bado sio muda sahihi. Labda tu nikwambie kitu, yani tunasema hakuna wakati sahihi. Binadamu anapozaliwa, tangu tu anapozaliwa pale, anakuwa ni mtu wa hekaheka mpaka kufa kwake. Yani mpaka kufa kwake ni mtu wa hekaheka. Kuna watu unaona wana enjoy, wana nini, wana nini, lakini kila mmoja ana kipengele chake ambacho kinamshughulisha kwenye ulimwengu. Na kwenye kutatua matatizo na kwenye hizo hekaheka ndo furaha inapopatikana. Umeona? Kwa hiyo usidharau kitu kidogo na usiseme kwamba huu sio wakati sahihi, the right time is now. Tunasema jana ni hadithi, leo ni zawadi na kesho ni maono. It means leo ndio siku pekee ambayo tunaweza tukafanya kitu chochote. Kwa hiyo wakati sahihi ndio sasa. Kwa hiyo avoid overthinking, kufikiria sana nitafanyaje, nitafeli na nini na nini. Chukua hatua hii na kusaidia kuanza kujua kitu unachoenda kukifanya. Kwa hiyo ukaelewa, unasema natamani kuanza biashara, si ndio? Unavyokuwa unazidi kuifikiria sana unaweza ukajikuta muda unapotea, lakini ukianza kuchukua hatua utaanza kujifunza kupitia zile changamoto kidogo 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 kidogo, hatua ndogo ndogo, mwisho siku zile hatua ndogo na zile changamoto ambazo umezipata unajikuta unakuwa mtu mkubwa zaidi. Kwa hiyo hilo nalo la kulizingatia. Cha msingi usidharau kwamba hivi tu, yani mimi nianzishe kibiashara cha mtaji, no. Kama kuna sound nakwambia kabisa, basi inawezekana una kitu cha kuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kifanye. Jambo la tatu, epuka mazungumzo hasi na marafiki wasioongeza thamani. Tunavyosema mazungumzo tunasema power of words. Maneno ambayo tunajinenea wenyewe yana nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Yaani ukiwa unanena mabaya kwamba siwezi, mimi nimetengwa, mimi nadharaulika, mimi nanyanyasika, yale maneno yanaleta matokeo sawa sawa na vile unavyojinenea. Ndio maana tunashauriwa sana, wanasaikolojia wanasema, nafikiri hata kwenye watu wa dini wanatuambia tujizungumzie mema, tuwe tunapenda kushukuru, hata kushukuru kwamba leo nimeamka naona vizuri na nini na nini. Hiyo yote ni kujizungumzia mazuri, yanaongeza happiness, yanaongeza furaha kwenye maisha yetu. Ushanifahamu hapo? Kwa hiyo tujitahidi sana kujizungumza maneno mabaya. Lakini swala jingine, marafiki wasioongeza thamani. Marafiki wana mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Unaweza tu ukaona mimi washikaji zangu wale na wazugazuga tu pale nini, nawaambia uongo na kweli, oh, tunajua tena mambo ya vijana. Lakini utaki usitaki, watu ambao wamekuzunguka wana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yako ya kila siku. Kwa hiyo be careful. Be careful na watu ambao wamekuzunguka, kwa sababu yani unaweza Kwa mfano, una watu ambao ni walalamikaji all the time, wanalalamika hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai. Na tabia ya kulalamika ilivyo, yani hata iweje, ukishajikabidhi wewe ni mtu wa kulalamika, yani utalalamika all the time, utakuwa ni mtu wa kulalamika tu kila kitu kitakachofanyika, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwa perfect, hamna kitu ambacho kitakuwa kamili. Kwa hiyo kikifanyika kitu fulani, unaona sasa kwa nini hapa isingekuwa hivi? Hawa marafiki hawafai. Kaa chini, tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kutafuta solution. Lakini pia unakutana na marafiki always wao wanaongea mambo ya kushindwa tu. Ukiambia mimi bwana nataka kufanya kitu fulani, ah, ndugu yangu ameshashindwa watu wengi, huwezi kufanya, huwezi kufanikiwa. Hao watu achana nao. Mimi yangu ni hayo tu. Unaweza ukaniita Razak Muba. Mwalimu lakini pia ni mkulima mboga mboga. Asanteni.